Siku ya Jumatatu, meli ya kijeshi ya Urusi Admiral Gorshkov ilitia nanga kwenye bandari ya Cape Town kabla ya kuanza luteka ya kijeshi ya majini inayoendeshwa na Afrika Kusini kuanzia leo tarehe 17 hadi 27 Februari. Haya ni mazoezi ya pili kufanyika ambayo yanahusisha vikosi vya jeshi la maji la Urusi, Afrika Kusini na China. Mazoezi ya kwanza yalifanyika mwaka 2019. Luteka hiyo inayoitwa mazoezi ya pili ya Mosi, inayomaanisha moshi kwa lugha ya Kitswana, inaenda sambamba na kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu Urusi ilipoivamia Ukraine Februari 24 na imewatia wasiwasi washirika wa magharibi wa Afrika Kusini. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell alisema katika mkutano wake wa pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini Naledi Pandor kwamba mpango wa luteka hiyo ya jeshi la majini halikuwa jambo zuri. Naibu mkurugenzi wa mradi wa taasisi ya kimataifa ya kushughulikia migogoro ICG barani Afrika, Pauline Bax, anasema ingawa serikali ya Afrika Kusini haijazungumzia chochote kuhusu luteka hiyo, ukweli ni kwamba kufanyika kwa mazoezi hayo wakati wa kipindi cha mwaka mmoja tangu kuanza kwa vita vya Ukraine ni jambo la kutatanisha. Bax ameiambia DW kwamba wanadiplomasia wengi wa magharibi wanaona mazoezi hayo ya kijeshi kama yanayopingana na madai ya Afrika Kusini ya kutoegemea upande wowote.
I can't say it is anger.
Siwezi kusema kwamba imewakasirisha wanadiplomasia wa Magharibi. Wana wasiwasi na wanataka kufahamu msimamo wa Afrika Kusini.
South Africa stands.